Kuondoka nchi ya Misri kuelekea nchi ya Kanaani. Walipofika sehemu inaitwa Kadesh Barnea, wakatuma watu 10 kwenda katika nchi ya Kanaani kuipeleleza. Watu 12. Wale 10 waliporudi na taarifa wakasema nini? Sisi kama nini? Mapanzi. Akasema hakuna kitu hapa, hakuna nchi ya kuchukua hapa, tumeshapigwa. Yaani hapa tumekufa kabla ya kufariki. Lakini wakatokea wanaume wawili. Nani na nani? Joshua na Caleb. Joshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune. Wakasema, wapendwa katika Bwana, msiogope. Haijalishi kuna vita gani, hii nchi mtafanya nini? Mtaipata. Ili taifa tutalichukua kwa sababu Mungu ametupa. Natamani katika maisha yako usiwe mtu wa kugeuka kurudi nyuma. Amua kuwa ni mtu ambaye unamwamini Mungu kwa ajili ya mambo, na chochote Mungu alichokuahidi kubali kwamba kitafanikiwa. Lolote ambalo Mungu ameahidi katika neno lake, hata kama unaumwa chuo unapona. Hakuna kitu ambacho Mungu hawezi kukifanya. Bwana Yesu anasema nyinyi mmepewa neema ya kujua siri za ufalme wa kwa tumia nafasi ya neema hiyo kujua siri za ufalme wa mbinguni kupitia neno. Ngoja nikwambie kitu. Unajua naongea kuhusu sijui uko mbele maisha yako. Tambua hapa naongea mambo makubwa, ni ahadi za Mungu juu ya maisha yako. Anasema najua ninachofanya nini? Ni mawazo ya nini? Kukupa nini? Siku zako za mwisho. Lakini sasa ile imeandikwa vibaya, nilikwambia juzi. Kukupa matumaini, matarajio ya moyo wako. Sio kwamba siku zako za mwisho, kama unafika mzee miaka 70 ndio unapewa nyumba ya kukaa nini? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka kukupa ukiwa na nguvu. Unakula nyama ukiwa na meno. Sio unapewa nyama after una hata meno yote yameisha. Bwana Yesu asifiwe. Ni mpango wa Mungu kuyabariki maisha yako kupitia neno lake. Ndio maana Zaburi 37 mstari wa 4 ameweka vizuri. Anasema Mungu atakupa haja za, lakini anamalizia Yeremia 29:12 anasema niombe basi, niite nami nitafanya nini? Nitakujibu. Omba nami nitakupa. Mungu ana matarajio jioni leo upate muda wa kuangalia Dar es Salaam yako, kuangalia maono makubwa ya maisha yako. Mungu ana mpango wa kukupa kile ambacho unakitamani katika maisha yako, lakini yahitaji uwe na ujasiri. Mtu yoyote ambaye hana ujasiri afai kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Mungu hataki watu lonyalonya, watu wazembe wazembe, wajinga wajinga. Acha hivyo. Ukisikia Mungu anasema, kimbilia neno lake kwa umakini na kwa ujasiri na bila uoga, na ndipo utamuona yeye jemedari akifanya mambo makubwa katika maisha yako. Usiogope majaribu, usiogope vita, usiogope vitisho katika maisha yako. Maneno ya watu ni mengi, jifunze kumezea. Mengine unakaushia. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila neno unalosikia unataka kwenda kupambana na kujua ni kitu gani. Jioni leo natamani uchukue dakika chache, hebu ongea na Mungu kuhusu Dar es Salaam yako.